Huenda hiki ndo kinachomfanya Diamond Platnumz awe na mahaba mengi kwa Tiffah, naweza nikasema kuliko watoto wake wengine wote, kwa namna ambavyo inavyoonekana ukijaribu kumfuatilia kwa ukaribu zaidi, na ni kitu ambacho asilimia kubwa ya watu tayari wameshafahamu mapenzi aliyokuwa nayo Diamond Platnumz kwa Tiffah, mpaka wengine wanamwambia hapana, hautakiwi kufanya hivyo. Ni sawa katika watoto kuna namna fulani mzazi utampenda mtoto mmoja ama kuna mtoto fulani hivi utamuelewa kuliko wengine, lakini haipaswi kuonyesha wazi kabisa kwa wenzake wajue kwamba mama ama baba anampenda zaidi huyu, kwa sababu iko kitu kinakuwa kinatengeneza kitu fulani hivi kwa huyo mtoto, ama inakuwa inatengeneza tabia fulani hivi kwa huyo mtoto, naye anaweza akakuchukia ama anaweza akajisikia vibaya anapokuona wewe upo na yule mwenzie. Yeye anaweza akatafuta hata makazi mengine ama kutafuta namna fulani hivi awe mbali nayo. Unajua kuna kawivu fulani hivi, baba ama mama unatakiwa ushow love kwa watoto wote, hata kama kuna namna fulani hivi mmoja unamfeel zaidi ya wenzake, basi haipaswi kuonyesha hadharani, inakuwa ni kitu ambacho kinaumiza watu wengine. Sasa nasema hivi kwa sababu unajua kuna namna fulani mtoto wa kwanza ni sawa anapewa kipaumbele kwenye familia ama kwa baba ama kwa mama, lakini hii kwa Diamond Platnumz imekuwa too much. Na unakumbuka nilikusogezea story nikakwambia Diamond tayari ameshamrithisha makampuni yake ama biashara zake Tiffah. Katika umri wa miaka 7 tayari ameshatamka mbele ya familia, mbele ya Zari, mbele ya Mama Dangote, mbele ya familia nzima ya Diamond kwamba Tiffah ndiye atakaye kuja kuwa msimamizi wa biashara zake, ndiye atakaye kuja msimamizi wa shughuli za mziki na sio kuwa mwimbaji. Tayari ameshamwekea picha hiyo hapo. Na hata Zari pia nilishaonaga interview yake ama nilishasikiaga akizungumzia kwa habari hiyo kwamba yeye ni mtu ambaye hamchagulii mtoto aje kuwa nani. Yes, ila unaangalia kile ambacho yuko nacho unaendelea kukikuza. Kwa Diamond ameshaona vitu fulani vile alivyokuwa navyo, I mean binti yake Tiffah, na ndio maana anampeleka huko. Sasa ni kwa nini nimesema kwamba huenda hiki ndio kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz ampe kipaumbele zaidi Tiffah? Bana we. Watu tayari wameshafanya mambo yao kupitia ile face hapo fulani hivi, kwa namna fulani unaweza kuweka picha yako wewe na ya mtoto wako kuona namna gani mnavyofanana. Kuna siku nilikujuza hapa kuhusiana na Neil, I mean huyu Naseeb Junior, huyu mtoto wa Tanasha Leza na Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz, namna ambavyo walivyofanana. Yaani hata ukigeuzaje muonekano wa Diamond Platnumz unakuwa unagota pale pale kwenye muonekano wa Naseeb, na ndio maana naye pia inachangia huyu mtoto kupendwa zaidi na hata hiyo familia, kwa sababu Mama Dangote haumwambii kitu kumhusu huyu Nasibu. Na pengine ingetokea namna fulani hivi Nasibu asingekuwa amefanana na hii familia, hakika Mama Dangote angeendelea kumchukia Tanasha hadi leo. Bila shaka Tanasha kidogo sasa hivi naweza nikasema kama ana maelewano na huyu Mama Dangote, kwa sababu last time alivyokuja Bongo Tanasha ni kama mwaka mmoja uliopita, unaelewa, alikuwa pale kwa Mama Dangote na vibe lilikuwepo, walipika na kupakua wakala wote mezani. Hiyo yote ni kwa sababu Mama Dangote amemuelewa Tanasha kwa kumtolea kopi. Ni kitu ambacho anakipenda. Wewe mwenyewe unamuelewa Mama Dangote anavyompenda Tiffah, sio kwa sababu tu ya mtoto wa kwanza, ila kuna namna fulani akimtazama anafanana na ile familia. Ni tofauti na Nillan na ni tofauti na Dylan. Sasa hiyo kitu ambayo imewekwa na unayoitazama hapo ndio kitu ambacho kinasababisha hii familia imuelewe sana Tiffah ama kumpa kipaumbele, especially baba yake. Na hata baba yake akikaa hivi ana feel proud kuona kwamba yes, binti yangu. Ukimwangalia hivi unaona kabisa vision yangu, unaniona kabisa mimi. Ukiachana na kufanana kwa kimuonekano, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo Tiffah amevirithi kwa mama na baba, especially baba Diamond Platnumz, mambo ya entertainment. Zari mwenyewe anakuambia Tiffah anapenda sana entertainment, anapenda sana mambo ya burudani burudani. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hata Diamond Platnumz mwenyewe vipo. Kwa hiyo akimtazama Tiffah anaona kabisa huyu amerithi kila kitu kwangu, kwa nini nisimpe kipaumbele? Ukirudi nyuma siku ambayo wanaenda kule Nairobi, Kenya, siku ile ya birthday yake, unafahamu namna ambavyo vitu vingi sana viliweza kutokea. Kwanza kabisa ukimtazama Tiffah alivyokuwa anashuka kwenye ndege ile kuelekea kwenye ndege nyingine, namna ambavyo kuelekea kwenye gari nyingine pale airport, namna ambavyo alikuwa anatembea kama baba yake, yani anadundika kabisa kama baba yake, swags kama baba yake na vitu vingine kama hivyo. Ukimtazama hivi hata Diamond anakuwa anaona yes, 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 huyu ni mwanangu kabisa, tena ni mtoto wa kwanza. Japokuwa wengi sana hawakuelewa ni kwa nini Diamond amemchukua Tiffah peke yake, kwa nini asingemchukua na Nillan, mpaka wengine wakafikiria kwamba huenda anaenda kuonyeshwa Nasibu mdogo wake, lakini sivyo ilivyokuwa. Ni kwamba tu baba alitamani kuwa na muda na mtoto wake huyo ambaye amefanana naye zaidi kuliko kitu chochote, ambaye anampenda zaidi kuliko kitu chochote, ambaye amempa kipaumbele zaidi kuliko kitu chochote. Ameenda naye kule ili kuona shughuli za muziki zinavyofanywa, baba yake akiwa kwenye tamasha na perform vipi, kwa sababu siku ile alikuwa anaenda kuperform kwenye zile kampeni za Raila Odinga wa kule, rais wa kule, I mean mgombea urais wa kule nchini Kenya. Kwa vitu kama vile vilionekana, na kuna baadhi ya clip ambayo nimeikuta pia kwenye ndege, Diamond alikuwa wanacheza na mtoto wake, yani like a father like a doctor, yani wanacheza. Kuna ile salamu fulani hivi ambayo hata Harmonize na Kajala siku ile ya party yao walikuwa wameifanya, yani ni kama kitu fulani hivi cha kutengeneza, lakini kinakuwa kinapendeza kweli machoni pa watu. Kwa hiyo hata huyu Diamond Platnumz na Tiffah iko kitu walikifanya kwenye ndege, I say kinapendeza kweli kweli. Lakini pia kuna video nyingine ambayo kwenye ndege Tiffah ana simu, yuko na smartphone yake, bana, anajisnap. Yani kwenye ndege ile private jet ambayo walitoka nayo South Africa to Kenya, alafu Kenya to South Africa, walikuwa ni wao wenyewe tu wawili, labda na hao wengine ambao ni kama team na vitu vingine kama hivyo. Umule ndani kila mmoja kuna muda alikuwa busy na simu yake, mpaka watu wanasema jamani, Tiffah naye pia anamiliki simu iPhone iliyoshiba, tena akajisnap. Tena hiyo post ameweza kuishare kwenye Instagram page yake Tiffah usiku wa jana, akiwa na baba yake anamuonyesha selfie ama picha ambayo ameipiga kwenye simu yake. Watu wanasema jamani, tutafute tu hela, hivi huyu mtoto ndo sisi wa kutupeleka hivi mputa mputa? Huyu mtoto ndo wa kutumia simu namna hii? Huyu mtoto ndo wa kumiliki kitu kama hiki? Kwa kila mmoja anakuwa anaona kabisa hiyo yote ni kwa sababu ni mtoto wa kwanza, amepewa kipaumbele zaidi, na yote ni kwa sababu ni mtoto ambaye ukimtazama unamuona kabisa Diamond Platnumz huyu hapa. Asikwambie mtu, ukitaka upendwe zaidi kwa wakwe, ukitaka upendwe zaidi na familia, zaa mtoto aliyefanana na baba yake. Yaani wewe mama, toa kopi ya baba, uone namna ambavyo familia hiyo itakayokupenda. Hata kama walikuwa na chuki na wewe ama wasiwasi na wewe, hakika kaupendo katakuja kuja hivi. Bana, kwa sababu umetoa kopi yao, alafu ukizingatia mtoto wa kwanza, unaelewa eh? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatokea hivyo. Watu wanasema mtoto anatupeleka mputa mputa. Wengine wanajiuliza na maana huyu mtoto anamiliki simu. Ndio mtoto wa kwanza. Hapo Diamond anatamani Tiffah wake angekuwa sijui na miaka 16 ama 20. Na ikifika hiyo miaka sijui Diamond atafeel proud vipi, ama sijui atafurahia vipi, kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri na shortly kinapendeza kwa mzazi yoyote ile kumuona mtoto wake amekua. Na ndio maana hata hiyo miaka 7 Diamond anamuona binti yake tayari ameshakuwa, na ndio maana akaona kuna kila sababu ya kuibeba familia yangu kwenda kusherehekea na binti yangu. Miaka 7 si haba. Kuanzia mimba mwezi mmoja, miezi 9, unamzaa mtoto mwaka mmoja, miwili, 3, 4, 7. Yaani ni anakuwa ameshakuwa mkubwa. Na ukizingatia Tiffah alianza kuwa na uelewa since ana miaka 4 hivi 5, alikuwa tayari unaona kitu hiki hapa, unafahamu. Kwa hiyo wengine wanasema, wanawaambia nyie ambao mmemzalia midume ndio mjue kabisa kwamba Diamond anapenda zaidi watoto wa kike. Huyu hapa alimwambia kwamba walioshindwa wengine ni kumzalia Diamond midume mitupu. Yaani kwa mfano huyu Hamisa Mobetto, light kama angemzalia jike, pengine naye pia sasa hivi mtoto wake angekuwa anapeperuka, ama angekuwa ana trend huko mitandaoni kama ambavyo Tiffah alivyo. Lakini pia huyu Tanasha Donna, japokuwa mtoto wake anazungumzwa, ukija kwa upande wa Nillan naye ndo kabisa, yani Nillan na Dylan, yani Nillan anapamba kwa sababu tu ya Tiffah, kule yupo Tiffah. Na chochote kile atakachokifanya Diamond kwa Tiffah inabidi tu akifanye kwa Nillan, kwa sababu wote ni watoto wa mama mmoja, unaelewa. Lakini kama angekuwa amezaliwa na mama mwingine, Nillan tungemsahau kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo siku ile tu pale alivyokuwa anahangaika kutaka kubebwa, alafu Diamond Platnumz kama hana time hivi, ni kitu ambacho kweli kila mmoja hakukitafsiri vizuri na hakikupendeza kuona kwamba mbona anampotezea huyu mtu alafu anampa kipaumbele mtoto wa kike hata kama ni birthday girl. Lakini jua kwamba Huyu mtoto pia ana haki yake, na alikuwa anasumbua kweli Nillan. Unajua tena babangu ni star, eba, alafu marafiki zangu wako hapa, kwa lazima nijitapetape, ndo kitu ambacho alikuwa anakifanya. Mwingine alicomment hapa akasema enjoy Tiffah with papa, maana kuna watu wanajibebisha kwa baba wakapata watoto, sasa wanasema kwa nini Dati anapenda, washindwe na walegee, amini anapendwa, washindwe na walegee. Huyo Hamisa na Kashata tunakuombea sana dada T, Mungu akulinde na husda za Hamisa na Tanasha. Eti Kashata jamani, amemuita Kashata, lakini sio kwamba ni mimi ambaye nimekosea, ili ni jina lingine la Tanasha, yani limegeuzwa hapa limekuwa Kashata. Yeye anasema zaeni na watu wenye kujielewa, bora sauti imetoka kwa Simba mwenyewe, maana Zari angesema wabongo mngemvaa kama nguo. E bana, Tiffah mwambie Zari, tamba mama, una nafasi kubwa na ya heshima, hata waje kwa uchawi hawatoweza. Wewe anasema truly daddy's special girl. Kwa watu wameshajua kabisa kwamba yani hapa ni lazima tu kwa namna moja ama nyingine Diamond azidishe mapenzi kwa Tiffah, alafu ni lazima tu aweze kumpa kipaumbele, ama kama hivyo ambavyo amesema kwamba Tiffah atakuwa ni msimamizi wa biashara zake. Kwanza ana kipaumbele mtoto wa kwanza. Licha ya mtoto wa kwanza amepata bahati ya kupendwa kweli kweli kwa baba na hata kwa familia. Kwa hiyo hapo familia haiwezi kuondoa iko kitu kwamba asiwe msimamizi ama nini, wakati baba tayari ameshasema aisee, Tiffah kama anamuona baadaye huko atakavyokimbiza. Yaani ukimtazama yeye unamuona huyu hapa Diamond Platnumz. Sema tu ndio hivyo, atoimba kwa sababu babake amesema mtoto wake apende aimbe ila asimamie shughuli za mziki, lakini huko baadaye hakika vitu anavyovifanya Diamond kwa sasa Tiffah atakuwa anavifanya, yaani kama ni msimamizi mkuu. Jamani, mambo yako hivi. Yaani wewe achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.